Haleluya! Zinatafutwa kila mbinu, kila aina na kila namna za kuweza kumzuru mtu wa Mungu ama za kuweza kumtesa gerezani ama kumuua kabisa. Hata kipindi cha Yesu watu walitafuta kumuua Yesu, lakini hawakupata kosa hata moja. Na wapo watu ambao wanatafuta kumzuru mchungaji Mbarikiwa ama kumfunga, lakini wakitafuta kosa hawalioni. Wengine wanasema Mbarikiwa hana hekima, na ukiwauliza kwa sababu gani hana hekima, wanasema anakemea, anatukana, lakini sio kweli. Mbarikiwa anaonya mahali ambapo anaona kuna uharibifu, ambapo kuna uonezi na kila ambapo palipo na dhuluma. Na wengine wanasema anashindana na mamlaka. Hashindani na mamlaka. Biblia imesema tuitii kila mamlaka ambayo inatenda mema na wala sio mamlaka ambayo inasababisha watu watende uovu. Na kitu kingine watu wanasema ameruhusiwa na nani kuachisha watu kuacha uzinzi, watu kuacha ulevi? Ina maana watu wanasema kwamba hajasajiliwa. Ni kutafuta kumudhuru ama kutafuta kumshtaki kwa sababu ambazo hazipo. Hata kwenye kitabu hiki cha Luka sura 23 na ule mstari wa kwanza nasema, wakasimama mkutano wote wakampeleka kwa Pilato, wakaanza kumshitaki wakisema, tumemwona huyu akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi, akisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo mfalme. Pilato akamuuliza akisema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Akajibu akamwambia, wewe wasema. Pilato akawaambia wakuu wa makuhani na makutano, sioni neno lililo ovu katika mtu huyu. Ni kweli kabisa, wanatafuta kila namna, kila mbinu za kuweza kumuumiza mtu wa Mungu, lakini wakiangalia kwamba amekosa wapi, wakiangalia huyu mtu anafundisha kutenda mema, anafundisha watu kuacha uovu, anakemea dhuluma, kitu ambacho haupendi kutendewa wewe usimtendee mtu mwingine. Wanatafuta kila namna ya kuweza kumuumiza, kila namna ya kuweza kumshtaki kwamba labda tutumie mbinu hii, tuseme kwamba hana hekima, tuseme anakemea wachungaji, tuseme kwamba anaikosoa mamlaka. Ni kila mbinu wanatafuta ili waweze kumzuru. Hata kwenye haya maandiko Yesu alitafuta kila njia ya kuweza kumshurutisha au kumdhuru, lakini hawakupata lililokosa. Kwa hiyo hata mchungaji Mbarikiwa mnaweza mkamfunga tena, na kwenye kumfunga tena kukapelekea umauti, lakini haidhuru. Huyu mtu ni mtu mwema, ni mtu ambaye anatufundisha kutenda yaliyo mema. Niliyekuwa mzinzi nimeacha uzinifu, niliyekuwa mchafu mwovu, lakini leo hii sio hivyo. Ni kwa ajili yake, kwa injili zake. Waliokuwa walevi wameacha ulevi, waliokuwa watoa rushwa wameacha kutoa rushwa. Huyu mtu ni mwema, hata kama mtamtafutia kila namna ya kumshtaki, kila namna ya kumzuru, lakini huyu mtu ni mwema. Mtoto wa simba naye ni simba. Amen.